Anti, wazazi wangu wako wapi?
Asma mwanangu, hebu acha kuzungumzia hayo mambo mama, sawa? Kwa sababu ni unanitia mimi uchungu, yaani unanikumbusha mbali, yaani baba yako yupo, mama yako yupo, lakini wote ni wauni, yani ni wauni, washenzi, wajinga, yani hawakutaki. Kiufupi mama hawezi kukulea, baba hawezi kukulea, wamejawa ni uni, ushenzi, yani kila kitu. Nachoshukuru mwanangu mama, umekuwa mpaka sasa hivi, tunachopata kidogo tunakula, dagaa mama tunakula, tukikosa ugali na chumvi pia tunakula, si ndio mama? Kwa hiyo wewe sasa hivi wewe cha kuzingatia, zingatia tu masomo mwanangu, sawa? Yaani achana na habari za mimi ndo mamako, mimi ndo baba yako, si ndio? Haya mama, yaani achana nao.
Wewe unaenda?
Kumfuata yeye mama yangu.
Kwa nini umekuja bila taarifa? Kwa hiyo ndo shangazi yako alivyokufundisha hivyo, unakuja kwa wazazi wako bila taarifa.
Kwa hiyo hizo tabia nzuri nitaka nifundishwe na nani?
Asma, huo mdomo wako huo. Huo mdomo wako umetoka huko kwa shangazi yako, umekuja hapa, kwanza umekuja bila taarifa, alafu unakuja unanitaita mimi mdomodomo wako. Sikufundishwa. Kwanza umenikera. Wewe unataka hata watu wangu waje hapa kuone na mimi nishaambia sina hata mtoto. Wewe mtoto hivi.
Kwa hiyo mama umenikana? Umenikana?
Sio kama nimekukana, sijakukana. Sitaki uje kwangu. Kama nikitaka kuja kukuona kwa shangazi yako ninapajua. Nitakufa na ndakuja kukuona. So nakuja kuja tu hapa kwangu bila taarifa, sitaki.
Mama unajua mimi ni mwanao.
Ndio ni mwanangu, hakuna mtu asiyejua kwamba ni mwanangu, lakini sitaki. Kwa nini unakuja kwangu bila taarifa? Asma, nenda huko bwana. Mimi kwanza umenichelewesha hapa na mambo yangu.
Unadhani shemeji? Mimi nakwambia kitu kimoja. Sio kama mimi ndugu yangu anakupenda kweli. Ndugu yangu anakupenda sana. Lakini mimi kinachoniuma sometimes nakuwa na wivu.
Basi una atakuwa ananitaka. So bure.
Sisi two person one face. Ukimpenda wewe sasa na mimi.
Bwana bwana.
We, unapoongea na shemeji yako usismile bana. Napata wivu mwezi.
Atabasamu, asicheke.
Hata
Basi napiga hivi.
Ah.
Unaiona kingua kibundi.
Wewe mwizi mwizi wewe. Unaona lakini?
Sasa kama mimi mwizi pamoja nani?
Ah, sasa mimi si mimi.
Ataweza kuniiba huyu bwana.
We, usiniambie.
Ila shemeji sio kuna picha yenu niliona kwenye albamu ile na nilituma soft copy kwenye simu.
Ehe.
Mmependezana.
Unajua mimi nimetupa mshale hapa ni.
Basi msishikane hivyo mbele yangu, roho inaniuma.
Hadi mimi unanionea wivu.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Atakuwa ananitaka huyu, nishasema shemeji yangu ujue.
Mimi.
Unajua akifa huyu mimi nalisi. Unajua hiyo akifa huyu kabila letu mimi nalisi.
Vitu vingine usiseme hapa.
Basi mdomo koma.
We baba,
Shemeji.
Hiyo ilishakuja.
Nini?
unaitwa na shangazi.
Na nani? Na shangazi. Kwanza mimi sio babako, mimi baba yako mdogo, baba yako yule kule.
We, nakujua vizuri, wewe ndo babangu.
Watoto wadogo mnajitia, mnajua baba zenu mkiwaona. Chini, hebu niokoe basi kidogo.
Hata Yesu aliokolewa msalabani. We mtoto.
Ngoja kwanza. Kwa na mtoto.
Watoto wadogo wajui wakija kuja.
Wadogo, unachaka chaka nini?
Sura ya mtoto na baba inaonekana.
Unachaka nini? We, huyu babako.
Ndio, ndio.
Babako eh? Umemwona kakako?
Huyo baba mdogo.
Alafu unasema ananipenda.
Mimi ndo baba yake huyu.
Eh.
Lakini shemeji, unajua vitu vingine unatakiwa uangalie. Huyu mtoto ukimwangalia vizuri, angalia paji langu la uso la upande wa pili. Yeye, yaani anakuja anakataa, anakuja anakataa. Ili uamini, chungulia.
Ndiyo mmefanana.
Mnafanana eh? Mnafanana.
Ndio.
Kati yako wewe na huyu kuna tofauti gani?
Two people one face.
Mtoto kashasema huyu ndo babake. We, babako yuko wapi?
Huyu.
Here here.
Kwa hiyo mtoto chizi anaongea uongo.
Watoto wanadanganyaga ukishakula chokoleti zinaruka.
Shemeji, naomba uniheshimu na kuheshimu nakwambia. Alafu nao usinivuruge.
Nimefanya nini sasa baby mimi?
Wewe unaniambia una mtoto wewe?
Sio we mimi sio mwanangu huyu.
Aya, hicho hapo nini? Kinyago hicho.
Mi baba yake mdogo, mi baba yake mdogo.
Kinyago nakuuliza tena ukome wewe nakwambia.
Dota.
Nitakuchinjia sasa hivi.
Dota. Oh, namchukua mwanangu naenda naye nyumbani.
Sawa, ondoka na mwanao.
Naomba ukae hapo, naomba ukae, usinivuruge na wewe. Usinizuge mimi kama mtoto. Nina akili zangu timamu shemeji nakwambia tena.
Shime. Na nimekoma.
Hey. Kitawaka nakwambia. Unajua kinawaka?
Sasa mbona unaniambia mimi? Mwambie mwenye mtoto wake huyo.
Zigo la kwangu lile.
Zigo lako. Hem, kalichukue kama lako.
Kalibeba naondoka nalo, sio mkali sasa. Shemeji mkali ka simba.
Lakini baby,
We, nakwambiaje? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Nenda huko huko kwa mama watoto wako.
Baby. Ah, umelizika? Umelizika?
Wewe.
Unaita na shangazi. Shangazi maifuti.
We mtoto, habari za kunifuatilia kwenye timing zangu sipendi.
Kule umewacha watu wamekaa wamepumzika, unakuja mimi kwenye style zangu. Nilikuwa ninakula good time. Nimerelax, unakuja kuniingilia, nitakukata kibao. Kwani ulitumwa uzae mapema?
Ah, wewe si umesema si mwanao wewe.
Zio mwanangu, mimi baba yake mkubwa, sijui baba mdogo, potelea mbali. Mtoto alisikii kali na kunywa spiriti. Mungu anchunge uzazi wangu. Puo, puo.
Na mimi niteme.
Uteme wakati wewe tayari ushazaa.
Kumbe mwanangu.
Usitaki kuniambia umechanganya mimi ndo wewe ndo mimi. Beba mwanao. Haya, chao, chao, chao. Umekosa yote. Na nitalisi mimi wewe. Shenzi wewe.
Ulisi nani?
Nini?
Ulisi nani?
Tamaa tu.
Wewe ulisi nani?
Yaani yeye anasema vibaya, afu umekaa tu.
Nasema nani vibaya? Oh, umekuja tu hapa uniingilie ingilie mambo yangu.
Mimi nakwambia kweli, shangazi yangu kutangazia hivi aibu.
Ananitangazia nini? Ananitangazia nini? Maana shangazi yako mimi namjua vizuri tu.
Kasema hivi, wapo wenyewe kudownload.
Mimi wapo wangu wa kudownload mimi. Shangazi yako ananitafuta.
Na pia uogi unapiga passport size.
Yaani ndio nakwambia hivyo. Yaani shangazi yako atanikoma. Atanikoma nakwambia atanikoma. Tutajuana huko huko.
Mfate.
Yaani siwezi kukubali shangazi yako anaongea upuuzi kama.
Mimi siwezi kukubali. Wewe ndio unacheka cheka naye tu hivi. Sasa mimi ninachoenda kufanya, mtaenda kwa DC.
Twende Asma uone tunachoenda kufanyia.
Mtaenda kwa DC. Twende kama kakutuma, tutamalizana huko huko.
Mimi nataka unieleze umeniona saa ngapi? Umeniona saa ngapi? Wewe unapenda kunzushia mimi maneno ya uongo.
Dada.
Umeniona saa ngapi? Unamjaza mtoto anambia maneno. Umeniona saa ngapi? Umeniona saa ngapi wewe mama?
Wewe unajua usinichanganye sawa?
Kwanza wewe umefuata nini hapa? Wewe umefuata nini?
Tuachane kwanza habari za huku kufuata nini? Wewe umemwambiaje mtoto?
Nimwambiaje kuhusu nini?
Wewe unatuambia sisi tuna miguu kama miwa?
Wewe usinyoshe kidole midada yako, unanyoshaje kidole hivyo? Kwanza bila salamu.
Hapana, usiambiwe ukweli, usiambiwe ukweli. Maneno gani unamwambia mtoto sasa?
Maneno gani yapi jamani yapi?
Imagine mimi ningemwambia huyu ana miguu kama amevimba vimba kama pipa, ame nini na nini na nini, ningeongea maneno nafikiri ungejisikiaje?
Kwa mimi nimemwambia mtoto hivyo.
Huyu mtoto unajua malaika adanganyi.